Asifiwe. Tuvuge ngo amen. Abandi bose basigaye hano inyuma baje kwicara, nzaza mpamagara umuntu. Murazihanganira cyane. Tuvuge ngo amen. Umuririmbyi yararimbye ngo aho kunigwa n'ijambo nonigwa n'uwo ndibwiye, kandi aho gupfukamira Bahali ngo no kwemera agapfa akarokora ubugingo ariko umuntu ukagenda. Tuvuge ngo amen. Tugiye guhudumira. Bwana asifiwe. Duhe.
Reka twiyegereze.
Kiswahili, n'Igifaransa, n'Igifurere, indimi zose muzikoreshe.
Wale waimbaji mwanza nawafunza nyimbo za Kifaransa na Kiswahili na lugha zote.
Ko murumva
Mnasikia?
ibivugiwe haba ari ubuhanuzi,
Iwe tunasema haya ni unabii.
twe ni uku tuzaduhanura.
Ni hivi sisi tunanaba.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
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 Turarangije bene data, turarangije.
Tunamalizia hapa wandugu.
Hari byinshi, hari byinshi byo gukora.
Kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi ya kufanya.
Ya haleluya.
Haleluya.
Aravuga ngo mfite umwenda, mfite umwenda.
Mimi nina deni. Mimi nina deni.
Abaminisitiri mwese muri aha mufite umwenda.
Ninyi wa ministri wote ambao mnakuwa hapa mna deni.
Ideni rya mbere ryo kuvuga ubutumwa, ideni rya kabiri
Deni la kwanza ni kutangaza, na deni la pili
ni ryo gukundana.
ni kupendana,
Ndetse hari ahandi yavuze irya gatatu
na kuna deni la tatu,
ngo ntidusubire kubaho muri kamere.
tusiishi kwa mila ya zamani.
Naryo ni ideni.
Ile nayo ni deni.
Ngo mfite umwenda ariko si uwo gusubira kubaho muri kamere.
Mimi nina deni, lakini si deni ya kuishi kwa, lakini tuishi katika roho wa Bwana, na sote tutalipa ile deni.
Maana yake dufite ideni ryo kubaho mu mwuka nk'abana b'Imana. Ngaya amadeni kandi twese tuzayishura. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ariko uriya mugabo wavuze ngo urugerero rwasibye urugabane,
Na mtu ambaye alisema yeye amevuka mipaka,
umuvugabutumwa ko twaraye kuri Karumbi,
mhubiri amesema ya kwamba tumelala Kalongo, tumelala Rubemba, tumelala Ilundu na tumepita,
twaraye mu Rubembe, twaraye hano Irundu, twakase neza muri konereye Rurenge, mugiye mu Rugezi,
na mnashuka Rulenge hata Rugezi,
mugiye ahe hepfo kwa muri
na mnashuka hata kwa mlima
kuvuga Yesu Kristo, mugiye Bufi, mugiye Bukavu, murahurutse Panzi, mwamamaza Kristo umwana w'Imana mu moko yose.
kutangaza injili ya Yesu Kristo. Mnaenda hata Uvira, mnaenda hata Bukavu, mnafika hata Panzi, mkimtangaza Yesu Kristo kwa taifa lote.
Imana yamaze gupima Kongo.
Mungu tayari amekwisha kupima Kongo.
Ikibazo cya Kongo
Swali la Kongo
ni imitima yapfuye.
ni mioyo iliyoharibika.
Ikizokiza iki gihugu cyacu
Kitakacho ponyesha nchi yetu ni kutangaza injili, komprimeza kuondoa mioyo iliyoharibika.
ngibi ibinini bikiza ibinyoma, ibingibi dawa dawa ya kuponesha uongo, dawa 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 ni dawa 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 ya kuponesha ukabila, umuti.
Hakuna dawa ingine isipokuwa kutangaza injili.
Kongo yarwaye indwara y'amacakubiri,
Kongo ina ugonjwa wa matengano,
mubarongere umuti nguyu.
muwape dawa, na dawa ni hii, ni kutangaza injili.
Ngibi ibinini bizokiza amacakubiri
Dawa ya kutunza mioyo ni injili, ni hii neno la Mungu.
ni ijambo ry'Imana. Imana iduhe umugisha kandi ibahe umugisha mwese,
Mungu atubariki na nyote mubarikiwe, na muwe na jukumu lile na mukubali ile.
mwakire uwo mutwaro kandi muwemere. Imana ibahe umugisha, amen.
Amen.
Abashi gusa,
Yeye labda anasikia na jukumu la kufundisha Wamushi tu,
undi akumva yobwiriza Ababembe gusa,
na yeye anasikia na jukumu la kufundisha Wamushi tu.
ko muri ihende.
Mnajidanganya.
Ubu butumwa,
Injili hii, injili hii, injili hii
ubu butumwa inalenga kabila zote, mataifa yote, dunia nzima, nchi zote, lugha
bushaka kubwira amoko yose, isi yose, isi yose, Lote.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema amina haleluya. Mwumvishe?
Mumesikia?
Mwambare ibirato.
Vaeni viatu.
Zakwire izi ngizi apana, genda mugure ibirato bya safari.
Muvae viatu vya kutangaza Injili.
Nuko
Isiwe hii viatu vya kuhubiri Injili.
none se kwira uzoyijanira urenga
Je, utatembea na hii kiatu kwa Rulenge?
kano gasongoye
Hii viatu ya mteremko utaenda na ile.
mugure ibirato, mugure ibirato, mwambare bijya bigera aha, mwambare ibindi byoroshe, mwambare
Vaeni viatu vya kuitangaza Injili. Muvae viatu ambavyo haiteketeke, ambavyo vitawarahisisha kutangaza Injili.
ibirato, mwambare ibirato, mumanuke imisozi, mugende, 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 mugende hatari bene wanyu, timuje muri bene wanyu gusa, mugende hose.
Vaeni viatu, vaeni viatu vya kupanda na kushuka, na enendeni ulimwenguni. Msiende kwa jamaa lenu tu, muende kwa kabila zote. Ni
Wa mugabo twavuze ninga ngo yavuze ngo yasibye urugabane.
kuna mwanaume mmoja yeye alisema amepita mpaka.
Ese ni gute urugerero rwasibye urugabane?
Ni bwana mmoja alisema yeye hatazuiliwa na mipaka.
Wumvishe papa musimba urugabane.
Mupite hata mipaka. Mupite mipaka mkiitangaza Injili.
Musimba urugabane
Mupite mipaka muitangaza Injili.
kandi mugure za Bibiliya z'Igiswahili.
Na muuze Biblia za Kiswahili. Isiwe hii Biblia yera tu.
Ngoboka kudaho uzandike kurazo
Muandike ile. Vaeni viatu vya kuhubiri Injili.
amajambo yakomeye.
Maneno ni mazito. Hawezi kukufanyia nini?
Nimba wondeka kagenda
Ikiwa utaniruhusu nirejee niende kujenga.
nje kubaka. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Aha twasomye rero 2:11, amaze gushikayo ngo mwijoro aratembera, aza kureba hali ya mabomoko, aza kureba ibyangiritse, areba ukuntu Yerusalemu imeze.
Mahali tulisoma 2:11, wakati alifika Yerusalemu usiku akaanza kutangatanga, akaenda kuangalia jinsi Yerusalemu imeharibika. Akaona jinsi Yerusalemu iliumo.
Yari afite umutwaro mu mutima, ntiyabwiye abantu benshi, aranguruka arazunguruka mu ijoro.
Alikuwa na mzigo mzito, aliambia watu wengi, watu wakazunguka Yerusalemu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kandi ngo yaragize iminsi itatu.
Na alimaliza siku tatu.
Mwategereye
Mumesikia?
kuja guhindura ibintu, lazima muwe na macho ya kiroho,
Kwenda kufanya mageuzi ni ngombwa ngo mugire amaso y'umutima.
macho ya kiroho.
Ni ukuba mufite amaso y'umutima kugira amaso y'umwuka kugira ngo muhindure ibintu.
Shida iko wapi? Nini imebomoka?
Je, niki cyasambutse?
Nini imeharibika?
Niki cyangiritse?
Nini ambayo mimi naweza kutengeneza?
Niki noshobora gutunganya?
Lazima uwe na macho ya kiroho, uone mambo kama Mungu anavyoyaona yeye mwenyewe, utazame kama Mungu anavyotazama.
Ni ngombwa ngo ugire amaso y'umwuka, urebe kuko Imana ireba ubwayo, witegereze kuko Imana izayitegereza, urebe kuko umuhana wasenyutse, urebe uburyo wangiritse, witegereze, witegereze uba ufite amaso y'umwuka, witegereze, witegereze, ntugapfa gutambuka, witegereze neza, utazame vizuri.
Ona hali ya mabomoko, ona hali ya uharibifu, utazame, utazame na macho ya kiroho, urebe, urebe, si uguca hejuru. Tazama, tazama vizuri, urebe. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Nicho Nehemia yarafite.
Ni hii Nehemia alikuwa nayo.
Amaze rero aza kubabwira nti murebe ko tumeze nabi,
Kisha sasa, je, hamuone ya kwamba tuko vibaya?
ko murareba,
Munaona jinsi tulivyo?
ko murareba,
Munaona hali tunayo?
ntiduheruka kubona ubukwe, ni kamwe kamwe,
Kuona harusi ni moja tu kwa miezi.
timurebe ko tumeze nabi,
Hamuone ya kwamba tuna sura mbaya?
timurebe ko bisa nabi.
Hamuone ina sura mbaya?
Aravuga ngo nimuhaguruka twubake.
Simameni na tujenge.
Nico gusa kuturarangiza.
Ni hii tu.
Bwana asifiwe.
Haleluya mama, sababu ya maisha ya watu wao, akaomboleza sababu ya Yerusalemu, ikatuma analia.
Kubera ubuzima bwabo, ariko na Yerusalemu, Yerusalemu iramuriza, ararira. Kurongeza umunyu ngo bakareba
Wewe unasema waongeze chumvi, haujali na magumu.
habe n'iyi Minembwe hari abagabo batazi amakuru yo Minembwe.
Hata kuna wanaume ambao hawajali na magumu ambayo Minembwe iliyoipata.
Aza yamabwiye madamu nta kibazo n'ukuri.
Yeye anaambia mke wake hakuna shida.
Mwiruri haracyari ibigori
Yeye kwa zile kungali mihindi.
birahari, birahari.
Mke anamjibu mihindi ingali na maharagwe ingali.
Ese n'ibishyimbo biracyahari? Hari
Yeye hatajali, hajali na maisha ya wengine, hata maziwa yumo nyumbani, yeye anarizika.
n'amata ari mu nzu. Ababurara baburare, ibiba bibe, ibiba bibe, nta bindi
Wenye kulala njaa viendelee, magumu
Bangoboka bazosenga.
Bangoboka wataendelea na ile makesha.
Chumba madachumba
Usonge haraka, usonge.
katwirire ndakira.
Acha tukule, hakuna shida.
Abo bantu babaho,
Kuna watu wa aina hiyo, lakini ule haiko Nehemia.
ariko uwo si Nehemiya.
Haiko Nehemia. Haiko Nehemia.
Bwana asifiwe, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Nuko rero Imana nishimwe cyane.
Haleluya.
Reka twihute muri ubu buzima bwa Nehemiya.
Acha tufanye haraka kwa uhai wa Nehemia.
Bwana asifiwe sana, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Umwami rero aramureba, iki wa mugabo
Mfalme sasa akamtazama. Je, ni nini wewe mwanaume umehuzunika?
wababaye? Aramubwira.
Akamwambia.
Kandi igitabo kizavuga ngo asenga Imana ihoraho.
Na Biblia inatuambia
Birebire seve yiwe bindi
hatujue umbali wake mahali alitoka,
ariko amakuru avuga ngo yari ibwami, ari umuhereza wa vino.
lakini habari inataja kwamba alikuwa ufalme, alikuwa mpasaji wa vino.
Umunsi umwe, sema amina, haleluya, haza amakuru,
Siku moja, haleluya, kukaja habari, akauliza habari.
abaza amakuru.
Ni hivyo, ni hivyo, habari zake ni pale zinaanzia.
Nuko amakuru yiwe nahatangiriye kubaza amakuru, abaza amakuru ya Yerusalemu.
Kuuliza habari, akauliza habari za Yerusalemu.
Mwe muvuiriya hameze hate?
Je, ninyi ambao mnatoka huko Yerusalemu ni ipi?
Batoya basigaye, abataragiye mu bunyage, abantu bamerewe nabi, barasuzuguritse, bateye isoni, ntibakigira ishusho.
Wakasema wa mabaki wale ambao hawakuenda uhamishoni, watu wanateseka, wanadharaulika, watu ni waibu, hawana sura.
Yerusalemu yarasenyutse kopokopo, amarembo yarahiye, ntiwomenya uko imeze, abantu barasuzuguritse.
Yerusalemu imebomolewa, hata malango yamebomolewa, na Yerusalemu imeunguzwa, watu wanadharauliwa.
Nuko gusa n'ayo makuru uko ni ntimuzamwumva ko ari iki gitangaza twumva kumuvuga
Ni hivyo tu, habari ni hivi. Je, hamusikia ya kwamba ni ishara ikiwa tunasema yale?
se kumva amakuru.
Kusikia habari tu.
Bwana asifiwe, haleluya.
Haleluya.
Yesu nashimwe.
Yesu asifiwe.
Ngo amare Nehemiya, igitabo kiravuga ngo aricara,
Kisha Nehemia yeye, Biblia inasema Nehemia akaketi, yeye akaomboleza, akalia, akalia, akalia.
ararira, ararira. Tegera bene data ba minisiteri, bene data ba Kirisitu, hari ibintu twokwibaza ku buzima bwa Nehemiya.
Sikia wandugu wa ministeri, wandugu wa Kristo, kuko watu tunaweza jiuliza juu ya maisha ya Nehemia.
Ibyo ari byo byose, ntiyarabuze icyarya, ntiyari yambaye nabi, ntiyarabuze aharara, ntiyari habi.
Yeye hakukosa chakula, hakuvaa vibaya, hakukosa nafasi ya kulala, hakukosa nafasi.
Unamwe mubyo,
Na ninyi mnasikia yale
hari umuntu wakora kwa perezida akabura icyarya?
mtu ambaye anatumika kwa liwali,
Ibyo byoba kwanza kuba umuhereza wa vino
mpasaji wa vino,
zasigura, yabanzaga agasomaho,
naye alionja kwanza,
yari soma mbike.
alikuwa muonjaji wa vino.
Ariko ni hatari.
Ni neno la kushangaza.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ariko rero ikintu kimuranga cya mbere
Lakini sasa kitu ambacho kinamtambulisha,
ni uko umutima bene wabo babaga mu mutima we,
rafiki zake walikuwa katika moyo wake, watu wa jamaa lao walikuwa katika moyo.
abo ubwoko bwabo bari bamurimwo. Ntabwo yirebaga ubwiwe, ntiyarebaga umushahara wiwe, ntiyarebaga aho arara, ntiyarebaga ngo yirebe ubwe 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 ubwe.
Yeye hakujitazama, hakutazama mshahara, hakutazama nafasi ya kulala, hakujitazama yeye, hakujiwazia, hakujiwazia yeye, alisikia na omboleza matusi ya jamaa lao, na yeye akasikia anaguswa, akalia.
Oya, yumvishije babaranye n'ababo ibitutsi by'abiwabo, yumva bimukoze, ngo ararira. Yumva minisiteri, ba minisitiri muri hano, ba minisitiri muri hano,
Mnasikia watu wa ministeri, ninyi wa ministri ambao mnakuwa hapa, ninyi wa ministri wa Injili,
ni ukuri
kwa kweli
ntabwo mwokiza abantu
hamuwezi kuokoa mioyo,
mudafite umutima mwobashyiramo,
na kama hamuna mioyo ya kutia wale watu, na kama hamuwapende, na kama hamuomboleze kwa ajili yao, na kama hamuwaombee.
mutabakunda, mutaza mubaririra, mutaza mubasengera. Icyo ni ikintu kimwe cya Nehemiya.
Hili ni neno la kwanza la Nehemia.
Nehemiya yaraza ab'iwabo, ababazwa n'iby'iwabo, ibitutsi ab'iwabo batukwa,
Nehemia alijua watu wa kwao, akaomboleza sababu ya jamaa lao, matusi ambayo wanawashutumu,
yumva nawe niwe,
akasikia na yeye wanamtukana, akakumbuka makwao, akasema lakini je, ni ile taifa?
aribuka iwabo, aravuga ngo ariko uku ni bwa bwoko, uku ni
Mji ambao kulikuwa wafalme, mji ambao ulikuwa je, ni mji ambao unauzwa, unakuwa mji wa nguruwe, unakuwa mji wa imbwa, unakuwa ukiwa.
Umuhana wabagamo n'abahanuzi niwe ubaye gutya, ubaye uw'ingurube, ubaye uw'imbwa, ubaye uw'amatongo. Ararira.
Akaomboleza kalia.
Ijambo rya kabiri rya Nehemiya ngo asenge Imana.
Neno la pili la Nehemia, akamuomba Mungu.
Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Asenga Imana.
Akamuomba Mungu.
Uri kurumva?
Unasikia?
Ntabwo yagiye kubwira abandi amakuru,
Hakuenda kupasha habari kwa watu wengine,
kandi n'aba bandi bayamubwiye ntabwo yababwiye ngo mwihangane.
hakuwapongeza, aseme mvumilie.
Tumurebe ibibazo byabaye muri Kongo n'ibibazo byabaye hano muri Minembwe.
Unaona magumu ambayo yaliyoyapata Kongo na magumu ambayo yalitupata sisi wa Minembwe.
Tugenda tukagera kwa pasiteri,
Tunafika kwa mchungaji
ngo ihangane, nta kundi,
tunasema uvumilie, hakuna namna ingine, hakuna namna ingine, kuna la kufanya, ni hivyo tu, uvumilie wazee, hakuna namna ingine.
soko mwihangane baze, nta kundi. Ariko kurahari, kurahari uko kundi ni ukuririra Imana.
Lakini kuko neno iko, neno ingine ni kulilia Mungu.
Icyo ni ikindi Nehemiya duhishuriye.
Nehemia anafunua neno hili, usiseme mvumilie tu, neno ingine iko, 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 iko.
Ureka kuvuga ngo mwihangane nta kundi, uko kundi kurahari, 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 kurahari. Kuririra Imana, woririra Imana, uko ni ukundi, uko ni ukundi, kurahari.
Ni kumulilia, ni kumulilia Mungu, ni kumulilia Mungu, ni neno la pili, ni kumulilia Mungu tu.
Bwana asifiwe sana. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Ntuvuge ngo ni uko gusa,
Usiseme ni hivyo tu, lakini umulilie Mungu.
aririra Imana.
Akamulilia Mungu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Nehemiya ni uw'igitangaza, kandi umuhamagaro w'Imana nuko gusa kujya gusa.
Nehemia ni wa ajabu. Na mwito wa Mungu ni hivyo tu.
Mwumvishe avuye he?
Unasikia ametoka wapi?
Mwumvishe Nehemiya avuga.
Unasikia ametoka wapi?
Umugabo yubaza amakuru
Mwanaume anaweza uliza habari
uko kera ngo minisiteri itangiriraho.
na ministeri inaanzia papo hapo.
Duhereye hano mu Minembwe, hari abagabo batazi amakuru yo mu Minembwe
Tukianzia hapa Minembwe, kuna watu wanaume ambao hawajui habari za Minembwe, na tena ni wakaaji wa Minembwe.
kandi baba hano mu Minembwe. Ntayazi pe,
Yeye hajui habari,
ntazi amabeyi yo mu isoko, ntazi amabeyi yahariya muri santa, ntazi ibibazo abasore bafite,
hajui hata bei ya sokoni, hajui hata bei ya pale Msasa, hajui maswali magumu ya vijana,
tuzi ibibazo abadamu bafite, tuzi ntazi ibibazo abapfakazi bafite.
haujui magumu ya wakina mama, hajui habari za wajane.
Uko uri Nehemiya hehe mwene
Je, wewe uko Nehemia wa wapi?
uri minisitiri nyabaki?
Uko ministri wa wapi?
Ntazategera ni radiyo ya Minembwe,
Hafuate hata habari za Minembwe, hasikia
ntazategera na Okapi, ntazategera na RFI, nta makuru azi,
hata RFI. Yeye ni hajui hata habari,
habe n'amakuru ya hano Irundu ntayazi.
hata habari za Irundu yeye hajali.
None se wokora iki gute?
Unaweza kutumika kitu gani?
Wosenga gute?
Unaweza kuomba namna gani?
Tuzi amakuru, tuzi ibibazo, tuzi uko bimeze, n'inzara iyo yateye hari abataza babimenya.
Hauna habari, haujue magumu, haujue jinsi ilivyo. Hata njaa inafika wewe hautajua.
Njye nigeze numva umugabo umwe hano aha muri iyi Minembwe yacu,
Wakati mmoja nilisikia habari za bwana mmoja kwa Minembwe hii yetu,
baravuga ngo amabeyi yasaze mu isoko,
wakasema sokoni bei imepanda zaidi.
ngo hari icyo bimbwiye.
Yeye akasema haijalishi.
Ngo ndimuka mbwira umugore ngo dufite, avuga ibyo ibigori babitse n'ibishyimbo babitse,
Yeye akasema nyumbani mwangu muna maharagwe na muna mihindi.
udushangu tudushangu buzabwirwa kugira ngo
Akasema wale wavivu ambao hawatumiki ni wao tu wanateseka,
baza bananirwa guhinga, none ngo
wanashindwa kulima na wanaanza kulalamika.
ubugaraho.
Yeye iko pale.
Ariko Nehemiya ararira.
Lakini Nehemia yeye alilia.
Usomye igitabo neza, igihe yakiriye amakuru
Ukisoma kitabu vizuri, wakati alipokea habari,
ngo kwari hari mu kwezi kwa Kisilevu,
ilikuwa ile mwezi wa Kislev.
kandi muri iyi kalendari yacu mbigo bigashaka guhana n'ukwezi kw'12.
Kwa kalendari yetu inafanana na mwezi wa 12.
Hafa uwo mubabaro ngo arawugendana, arawurarana, arawubyukana, arawutindana, agira umubabaro, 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 akarara arira,
Akaomboleza, akalala na ile, akaamuka na huzuni, akashinda na ile huzuni, akahuzunika, akaomboleza, Haleluya.
Umunsi umwe, umunsi umwe, pastor, usenga, ariko umunsi umwe, umunsi umwe, umunsi umwe, umwami aramureba
Na siku moja, siku moja mchungaji, wewe ni muombaji, lakini siku moja, siku moja tu mfalme akamtazama,
ko wananutse,
mbona umegonda?
ni ibiki?
Ni nini?
Kandi
Na tena
ufite umubabaro mu mutima,
una huzuni mioyoni mwako, unahuzunika ni nini?
ni iki? Naho n'Imana ihamubwira ngo murebe neza, mwitegereze, mwitegereze.
Na ni Mungu alimwambia umtazame vizuri, umtazame vizuri, umchunguze vizuri.
Elohim Adonai Shama Shama, Elohim
Adonai Shama Shama,
Elohim Adonai Shama,
Turanga
Elohim, Elohim Adonai Shama Shama, Elohim Adonai Shama Shama, Elohim Adonai Shama Shama, Haleluya! Bwana asifiwe!
Haleluya,
Imana nihimbazwe. Haleluya!
haleluya.
Bwira umuntu ukwegereye umubwire ngo Imana ko irashaka Nehemiya.
Ambia mwenzako ya kwamba Mungu anatafuta Nehemia.
Nta bintu mwokora mu Minembwe mudafite umutima wa Nehemiya.
Hamuweze kufanya chochote msipokuwa na mioyo ambayo inafanana na Nehemia.
Ko murumva miramu? Ni ukuri.
Muwe na moyo ambao unafanana na Nehemia.
Nibavuga ngo ibeyi ryapanze hano mu gatanu,
Kiwa bei inapanda hapa sokoni,
ariko ukaza wamawongeza umunyu ni ntacyo bikubwiye,
na kama wewe haujali, na kama wewe haujali,
wowe Nehemiya koze.